Good leo Simba Sport Club na wapa kongole, mmecheza vizuri, mmeni surprise ndugu zangu. Mkiendelea hivi basi mimi nawaweka kwenye kategori ya kuchukua ubingwa kama mkiendelea hivi, lakini kama mkiendelea dhidi ya Coastal Union au dhidi mlivyocheza na sisi, kiukweli sitawapa nafasi ya kuchukua ubingwa. Fantastic, very good. Simba Sport Club tumepata mpinzani sahihi angalau kidogo. Na saa hizi nataka niwaambie wana Simba wote, nimeshakuelewa wana Simba wote, huu ndo wakati wa ku screenshot. Narudia tena kwa sababu mimi ndo Mwingereza, nimekuja Tanzania kwa bahati mbaya. Nasema Watanzania wote wana Simba, huu ndo wakati pekee wa ku screenshot msimamo, kwa sababu tofauti na hivyo ligi haijaanza bado. Yanga kianza ndo tutajua ligi imeshaanza. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, tarehe 29 Somebody mwezi huu au ujao, si ndivyo? Mwezi huu, si ndivyo?
Wa tarehe 19 mwezi wa 10.
Mwezi wa 9, si ndivyo? Mwezi wa 10 ndo Yanga naanza, ndo Yanga naanza, ndo Yanga naanza.
Ushaanza kuchanganyikiwa, mechi bado. Mechi bado.
Tafsiri yake ni kwamba ligi bado haijaanza. Ndugu zangu, ukiona Simba ameongoza ligi ujue Yanga bado hajacheza. Ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Wametamba, kila mtu amezungumza. Tumemwona Mkwala, niliwaambia ndugu yangu Mkwala arudishe chenji yetu. Mmemuuza Jobe SMG, mmeenda kununua kiungu Mkwala. Yule Mkwala ndugu zangu mmemchukua wapi? Jamani, tunawazima Baleke kwa muda, na naomba TFF, ndugu zangu TFF, mwafungulie Simba Sport Club dirisha la wiki mbili wasajili ndugu zangu. Bado hii sio Simba. Kwa leo wamejitahidi, lakini angalau kidogo waongeze striker.
Unatuchanganya.
Nabadilika kwa Mkwala. Mpira ni striker, mpira ni namba 9. Tukipata namba 9 nzuri, tukipata Simba, tukipata yule Mutebe, mnasema nani Mutebe, si ndivyo? Mutebe nani? Striker aliyekuja sasa hizi kutoka kule USM Alger, nani Ateba, Ateba, si ndivyo?
Leonel Ateba.
Ameshinda goli ngapi? Ameshinda goli moja. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, mwezi wa 10 wataenda kumkataa Mangungu rasmi. Leo kila mtu amefanyaje? Amefurahi. Kefa chakula for market ya nani? Mchaka mchaka chinja mpaka 2030 tenda Yanga, Yanga bingwa.
Mashabiki wa Simba, ujue mimi ninachokubali mashabiki wa Yanga pamoja Mzwafati pamoja na Shetani wanaongeaga mpira ambao umekamilika, wanashona vizuri. Kama amekubali, na ndio maana mpira wa leo umeshangiliwa na watu hawa, mpira leo umeshangiliwa na watu hawa, watu watatu wameshangilia, mashabiki wa Simba na timu yao kwa ujumla, ni timu moja manake. Wameshangilia pamoja na Mwewe pamoja na Kunguru. Kunguru ni Yanga, Mwewe ni Azam. Wameona mpira ulivyochezwa, mashabiki wa Simba mpira umetulia. Mzee wa ungo, mimi ninachosema ng'ombe kitu mzee tulia, ng'ombe nimalize. Wana Yanga wataongea mwisho wa picha watajikanyaga. Kama mzee wa Fati anaongea kabisa Simba ni nzuri, mwisho wa picha anakuambia tarehe 19 mwezi wa 10 sijui nini na nini, anaongea mwisho wa picha anaanza kuogopa. Hapa alipo ana haja ndogo, anataka ende chooni, lakini anashindwa kuongea kwa sababu gani? Yupo kwenye kamera. Ngoja ngombe kitu kama mzee wa Fati, tulia basi. Simba imeonyesha uwezo. Ngoja kwanza. Awesu Awesu kaziba pengo la Chama. Awesu Awesu kaziba pengo la kila mchezaji aliondoka. Mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Chama hana pengo pale tena. Chama hawezi kumkuta Awesu Awesu, sababu Awesu Awesu kanivalishia mtu kanzu na kanivalishia mtu kitenge batiki cha Yanga. Ushaelewa vizuri? Alafu Sanda tumeanza kuanzika nao Tabora. Wanaongea wao. Hizi sana wanazoongea wao. Tushaanza kumzika mmoja baada ya mwingine. Tumemzika Tabora wa kwanza na wengine watafuata. Tarehe 23 tunakuja kucheza na nani? Na Singida Black Star, ambaye mtu wanaosajili usajili wao haueleweki. Tunakuja kuwapiga hapa hapa.
Kaka, nimalizie.
Unaona vizuri? Mpira ni football. Mimi namkubali ndugu yangu. Kwenye mpira ukweli anaongea ukweli, na kwenye mambo ya ukweli anaongea ukweli. Lakini Simba ndio imerudi kama nilivyokuambia 2000 na ngapi? 2020, 2017. Ushaelewa vizuri? Hii Simba ndio imerudi. Ya kina Okwi, ya kina Bocco, ya kina Miquissone, ya kina Chama, ya kina Sakho. Kama nakumbuka, Chama anapata ufalme akiwa Simba, kule Yanga kaenda kwa mtumwa, hawezi kumweka Aziz Ki benchi.
Hapo hapo kwa Chama. Namba anavaa Debora Fernandes Mavambo, anaitendea haki.
Debora Fernandes sitaki kumuongelea. Yule mtu Chama ingi mara tatu yake kwa Debora Fernandes. Debora Fernandes cha kwanza anacheza mpira na rasa zinaelekeza mpira uende wapi. Anacheza hivi na kutazama hivi. Chama anaondoka anasitemea mchezaji gani ndugu yangu? Usinitajie viwete, nitajie watu ambao wamekamilika. Umeelewa vizuri? Chama tushamsahau. Sisi tulilia lakini Chama hamna kitu. Umeelewa vizuri? Mashabiki wa Simba, wewe nitajie nani anamtaka Chama mpaka sasa hivi? Hakuna. Manake kuna Debora Fernandes, kuna Awesu Awesu, kuna Okojefa, kuna Joshua Mutale.
Nimalizie dakika moja, nimalizie dakika moja.
Huyu Sweka kuliko goli.
Dakika moja alafu nipe sako.
Kuna siku yake moja ndio anakuja kuwazilisha watu kama yeye ni mchezaji bora. Sweka kuliko goli.
Nimalizie kaka, kwa kumalizia.
Mwisho, unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba?
Mashabiki wa Simba Amerika na watu hofu. Simba tumejipata. Kuna asilimia hizi Asilimia yani kuna asilimia 99 za Simba kuchukua ubingwa. Sababu hata sasa hivi hakuna mtu wa kutufikia sisi kwa mpira mzuri na wachezaji wazuri. Wewe nifuatilie, Yanga kule wamevaa vitenge na wanacheza wazee. Simba wamevaa Sunderland wanacheza vijana wenye umri wa miaka 24 kushuka chini. Hakuna mzee wa miaka 25. Mzamiru Yassin ana miaka 18. Sasa unachukulia vipi ndugu yangu?
Ya wapi?
Hiyo mimi ndo nakupa mimi. Mzamiru Yassin ana miaka 18, miaka yake haiendi mbele, inabaki pale pale. Yule ni kijana kuliko wote mashabiki wa Simba.
Oya, salamu mwanangu.
Abda Hamza na Mzamiru Yassin. Abda Hamza mkubwa kuliko Mzamiru Yassin.
Haya, shukrani, asante.
Nashukuru.